Waheshimiwa wawakilishi wa wagombea wa urais, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea na session yetu ya tatu ya kutangaza majimbo ambayo kwa sasa tumeyapokea na tayari mawakala wa wagombea wameyapitisha na sasa hivi yako rasmi kwa ajili ya kutangazwa. Sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe makamu mwenyekiti kwa ajili ya kutangaza majimbo yanayofuata na mwingine ataendelea. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana mkurugenzi. Yafuatayo ni matokeo ya uchaguzi uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 wa kiti cha rais wa Zanzibar katika jimbo la Mkoani Pemba. Idadi ya wapiga kura katika jimbo hilo ni 16,245. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 15,481. Kura zilizoharibika ni 335 na jumla ya kura zote ni 15,816. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 9507 ambayo ni sawa na asilimia 61.41. Ndugu Mfaume Hamisi Hassan wa NLD amepata kura 59 ambayo ni sawa na asilimia 0.38. Ndugu Said Sud Said wa AFP amepata kura 68 ambayo ni sawa na asilimia 0.44. Ndugu Hussein Juma Salim wa TLP amepata kura 62 ambayo ni sawa na asilimia 0.40. Ndugu Hamisi Faki Mgau wa NRA 0.49. Ndugu Laila Rajab Hamisi wa NCCR Mageuzi amepata kura 66 sawa na asilimia 0.43. Ndugu Othman Masoud Othman wa ACT Wazalendo amepata kura 5370 sawa na asilimia 34.69. Ndugu Juma Ali Hatibu wa Ada Tadea amepata kura 69 sawa na asilimia 0.45. Ndugu Ameri Hassan Ameri wa Makini amepata kura 67 sawa na asilimia 0.43. Ndugu Hamadi Rashid Mohamed wa ADC amepata kura 75 sawa na asilimia 0.48. Na ndugu Hamadi Mohamed Ibrahim wa UPDP amepata kura 62 sawa na asilimia 0.40. Kwa upande wa jimbo la Kiwani, idadi ya wapiga kura walikuwa ni 10,957. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 10,449 na kura zilizoharibika ni 164. Jumla ya kura zote ni 10,613. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa ni kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata 7,026 sawa na asilimia 67.24. Ndugu Mfaume Hamisi Hassan wa NLD amepata kura 35 sawa na asilimia 0.33. Ndugu Said Sud Said wa AFP amepata kura 42 sawa na asilimia 0.40. Ndugu Hussein Juma Salim wa TLP amepata kura 40 sawa na asilimia 0.38. Ndugu Hamis Faki Mgau wa NRA amepata kura 47 sawa na asilimia 0.45. Laila Rajab Hamisi wa NCCR Mageuzi amepata kura 40 sawa na asilimia 0.38. Ndugu Othman Masoud Othman wa ACT Wazalendo amepata kura 3,045 sawa na asilimia 29.14. Ndugu Juma Ali Hatibu wa Ada Tadea amepata kura 47 ambayo ni sawa na asilimia 0.45. Ndugu Ameri Hassan Ameri wa Makini amepata kura 44 sawa na asilimia 0.42. Ndugu Hamadi Rashid Mohamed wa ADC amepata kura 45 sawa na asilimia 0.43, na ndugu Hamadi Mohamed Ibrahim wa UPDP amepata kura 38 sawa na asilimia 0.36. Kwa upande wa jimbo la Mtambile, kura zote, idadi ya wapiga kura wote ni 9540. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 6063. Kura zilizoharibika ni 178 na jumla ya kura zote ni 6241. Idadi ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea ni kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 2247 sawa na asilimia 37.06. Ndugu Mfaume Hamisi Hassan wa NLD amepata kura 12 sawa na asilimia 0.20. Ndugu Said Sud Said wa AFP amepata kura 6 sawa na asilimia 0.10. Ndugu Hussein Juma Salim wa TLP amepata kura 0 ambayo ni sawa na asilimia 0. Ndugu Hamisi Faki Mgau wa NRA amepata kura 16 sawa na asilimia 0.26. Ndugu Laila Rajabu Hamis wa NCCR Mageuzi amepata kura 179 sawa na asilimia 2.95. Ndugu Othman Masoud Othman wa ACT Wazalendo amepata kura 3544 sawa na asilimia 58.45. Ndugu Juma Ali Hatibu wa Ada Tadea amepata kura 16 sawa na asilimia 0.26. Ndugu Ameri Hassan Ameri wa Makini amepata kura 3 sawa na asilimia 0.05. Ndugu Hamadu Rashid Muhammad wa ADC amepata kura 32 sawa na asilimia 0.53, na ndugu Hamadi Muhammad Ibrahim wa UPDP amepata kura 8 sawa na asilimia 0.13. Yafuatayo ni matokeo ya uchaguzi kwa upande wa wilaya ya Kusini Unguja, na nitaanza na jimbo la Makunduchi. Idadi ya wapiga kura wote walikuwa ni 20,028. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 15,899 na kura zilizoharibika ni 287 na jumla ya kura zote ni 16,186. Na idadi ya wapiga kura kwa wagombea ilikuwa ni kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 16,909 sawa na asilimia 106.35. Ndugu Mfaume Hamisi Hassan wa NLD amepata kura 12 sawa na asilimia 0.08. Ndugu Said Sud Said wa AFP amepata kura 28 sawa na asilimia 0.18. Ndugu Hussein Juma Salim wa TLP amepata kura 7 sawa na asilimia 0.04. Hamis Faki Mgau wa NRA amepata kura 9 sawa na asilimia 0.06. Ndugu Laila Rajabu Hamisi wa NCCR Mageuzi amepata kura 30 sawa na asilimia 0.19. Ndugu Othman Masoud Othman wa ACT Wazalendo amepata kura 1381 sawa na asilimia 8.69. Ndugu Juma Ali Hatibu wa Ada Tadea amepata kura 62 sawa na asilimia 0.39. Ndugu Ameri Hassan Ameri wa Makini amepata kura 28 sawa na asilimia 0.18. Ndugu Hamadi Rashid Muhammad wa ADC amepata kura 17 sawa na asilimia 0.11, na ndugu Hamadi Muhammad Ibrahim wa UPDP amepata kura 7 sawa na asilimia 0.04. Jimbo la Paje, idadi ya wapiga kura walikuwa ni 14,844. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 12,976. Kura zilizoharibika ni 477 na jumla ya kura zote ni 13,453. Kura kwa mujibu wa wagombea ni kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi wa CCM amepata kura 11,656 sawa na asilimia 89.83. Ndugu Mfaume Hamisi Hassan wa NLD amepata kura 13 sawa na asilimia 0.10. Ndugu Said Sud Said wa AFP amepata kura 10 sawa na asilimia 0.08. Ndugu Hussein Juma Salim wa TLP amepata kura 4 sawa na asilimia 0.03. Ndugu Hamisi Faki Mgau wa NRA amepata kura 3 sawa na asilimia 0.02. Ndugu Laila Rajabu Hamisi wa NCCR Mageuzi amepata kura 13 sawa na asilimia 0.10. Ndugu Othman Masoud Othman wa ACT Wazalendo Amepata kura 1186 sawa na asilimia 9.14. Ndugu Juma Ali Hatibu wa Ada Tadea amepata kura 5 sawa na asilimia 0.04. Ndugu Ameri Hassan Ameri wa Makini amepata kura 23 sawa na asilimia 0.18. Ndugu Hamadi Rashid Mohamed wa ADC amepata kura 13 sawa na asilimia 0.10, na ndugu Hamadi Mohamed Ibrahim wa UPDP amepata kura 50 sawa na asilimia 0.39.
Tuendelea na majimbo yaliyobakia wilaya Chake Chake. Naanza na jimbo la Chonga. Idadi ya wapiga kura ni 10,150. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 9,189. Kura zilizoharibika ni 102. Jumla ya kura zote ni 9,291. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 5,006 sawa na asilimia 54.48. Ndugu Mfaume Hamis Hassan NLD amepata kura 38 sawa na asilimia 0.41. Ndugu Said Sud Saidi AFP amepata kura 38 sawa na asilimia 0.41. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 45 sawa na asilimia 0.49. Ndugu Hamis Faki Mgau NRA amepata kura 42 sawa na asilimia 0.46. Ndugu Laila Rajabu Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 44 sawa na asilimia 0.48. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 3802 sawa na asilimia 41.38. Ndugu Juma Al Hatib Ada Tadea amepata kura 49 sawa na asilimia 0.53. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 43 sawa na asilimia 0.47. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 46 sawa na asilimia 0.50 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 36 sawa na asilimia 0.39. Matokeo ya jimbo la Wawi, idadi ya wapiga kura ilikuwa ni 14,241. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 12,804. Kura zilizoharibika ni 94 na jumla ya kura zote ni 12,898. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea ilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 6,742 ni sawa na asilimia 52.66. Ndugu Mfaume Hamis Hassan NLD amepata kura 70 sawa na asilimia 0.55. Ndugu Said Sud Said AFP amepata kura 81 sawa na asilimia 0.63. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 57 sawa na asilimia 0.45. Ndugu Hamis Faki Mgao NRA amepata kura 53 sawa na asilimia 0.41. Ndugu Laila Rajab Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 63 sawa na asilimia 0.49. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 5473 sawa na asilimia 42.74. Ndugu Juma Al Hatib Ada Tadea amepata kura 76 sawa na asilimia 0.59. Ndugu Amir Hassan Amer Makini amepata kura 61 sawa na asilimia 0.48. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 68 sawa na asilimia 0.353 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 60 sawa na asilimia 0.47. Matokeo ya jimbo la Ole, idadi ya wapiga kura ilikuwa ni 7655. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 4681. Kura zilizoharibika ni 2. Jumla ya kura zote ni 4683. Jumla ya kura zilizopigwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 2351 sawa na asilimia 50.22. Ndugu Mfaume Hamis Hassan NLD amepata kura 6 sawa na asilimia 0.13. Ndugu Said Sud Said AFP amepata kura 6 sawa na asilimia 0.13. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 4 sawa na asilimia 0.09. Ndugu Hamis Faki Mgao NRA amepata kura 11 sawa na asilimia 0.23. Ndugu Laila Rajabu Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 5 sawa na asilimia 0.11. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 2279 sawa na asilimia 48.69. Ndugu Juma Ali Khatibu Ada Tadea amepata kura 5 sawa na asilimia 0.11. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 1 sawa na asilimia 0.02. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 9 sawa na asilimia 0.19. Ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 4 sawa na asilimia 0.09. Jimbo la Ziwani, idadi ya wapiga kura ilikuwa 10,261. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 6,267. Kura zilizoharibika ni 61. Jumla ya kura zote ni 6,328. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 3,594 sawa na asilimia 57.35. Ndugu Mfaume Hamisi Hassan NLD amepata kura 6 sawa na asilimia 0.10. Ndugu Said Sud Saidi AFP amepata kura 9 sawa na asilimia 0.14. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 8 sawa na asilimia 0.13. Ndugu Hamis Faki Mgao NRA amepata kura 8 sawa na asilimia 0.13. Ndugu Laila Rajab Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 4 sawa na asilimia 0.06. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 2741 sawa na asilimia 43.74. Ndugu Juma Al Khatib Ada Tadea amepata kura 12 sawa na asilimia 0.19. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 10 sawa na asilimia 0.16. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 19 sawa na asilimia 0.30. Na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 6 sawa na asilimia 0.10. Kwa majimbo yaliyobaki ya wilaya Micheweni, kianza na jimbo la Wingwi, idadi ya wapiga kura ilikuwa 6,607. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 4,595. Kura zilizoharibika ni 39 na jumla ya kura zote ni 4,634. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 2459 sawa na asilimia 53.51. Ndugu Mfaume Hamis Hassan NLD amepata kura 11 sawa na asilimia 0.24. Ndugu Said Sud Said AFP amepata kura 7 sawa na asilimia 0.15. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 5 sawa na asilimia 0.11. Ndugu Hamis Faki Mgao NRA amepata kura 14 sawa na asilimia 0.30. Ndugu Laila Rajabu Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 11 sawa na asilimia 0.24. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 2032 sawa na asilimia 44.22. Ndugu Juma Al Khatib Ada Tadea amepata kura 33 sawa na asilimia 0.72. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 3 sawa na asilimia 0.07. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 5 sawa na asilimia 0.11 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 15 sawa na asilimia 0.33. Jimbo la Micheweni, idadi ya wapiga kura ilikuwa 11,733. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 7,253. Kura zilizoharibika ilikuwa 169 na jumla ya kura zote ni 7,422. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 6,154 sawa na asilimia 84.85. Ndugu Mfaume Hamis Hassan NLD amepata kura 14 sawa na asilimia 0.19. Ndugu Said Sud Saidi AFP amepata kura 15 sawa na asilimia 0.21. Ndugu Hussein Juma Salum TLP amepata kura 12 sawa na asilimia 0.17. Ndugu Hamis Faki Mgao NRA amepata kura 13 sawa na asilimia 0.18. Ndugu Laila Rajab Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 104 sawa na asilimia 1.43. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 2457 sawa na asilimia 33.88. Ndugu Juma Ali Khatibu Ada Tadea amepata kura 20 sawa na asilimia 0.28. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 12 sawa na asilimia 0.17. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 31 sawa na asilimia 0.43 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 21 sawa na asilimia 0.29. Jimbo la Konde, idadi ya wapiga kura ilikuwa 8948. Jumla ya kura halali zilizopigwa ilikuwa 6094. Kura zilizoharibika ni 97 na jumla ya kura zote ni 6191. Jumla ya kura zilizopigwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM apata kura 3516 sawa na asilimia 57.70.
Ndugu Mfaume Hamisi Hassan NLD amepata kura 30 sawa na asilimia 0.49. Ndugu Said Sud Saidi AFP amepata kura 21 sawa na asilimia 0.34. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 21 sawa na asilimia 0.34. Ndugu Hamis Faki Mgau NRA amepata kura 55 sawa na asilimia 0.90. Ndugu Laila Rajabu Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 24 sawa na asilimia 0.39. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 2346 sawa na asilimia 38.50. Ndugu Juma Al-Khatib Ada Tadea amepata kura 33 sawa na asilimia 0.54. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 18 sawa na asilimia 0.30. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 17 sawa na asilimia 0.28 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 13 sawa na asilimia 0.21. Jimbo la Pandani, idadi ya wapiga kura ilikuwa 6528. Jumla ya kura halali zilizopigwa ni 4481. Kura zilizoharibika ni 60 na jumla ya kura zote ni 4543. Jumla ya kura zilizopigwa kwa kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Hussein Ali Mwinyi CCM amepata kura 2525 sawa na asilimia 56.35. Ndugu Mfaume Hamis Hassan NLD amepata kura 7 sawa na asilimia 0.16. Ndugu Said Sud Said AFP amepata kura 20 sawa na asilimia 0.45. Ndugu Hussein Juma Salim TLP amepata kura 6 sawa na asilimia 0.13. Ndugu Hamis Faki Mgau NRA amepata kura 12 sawa na asilimia 0.27. Ndugu Laila Rajab Hamis NCCR Mageuzi amepata kura 22 sawa na asilimia 0.14. Ndugu Othman Masoud Othman ACT Wazalendo amepata kura 1773 sawa na asilimia 39.57. Ndugu Juma Al Khatib Ada Tadea amepata kura 65 sawa na asilimia 1.45. Ndugu Amer Hassan Amer Makini amepata kura 15 sawa na asilimia 0.33. Ndugu Hamad Rashid Mohamed ADC amepata kura 13 sawa na asilimia 0.29 na ndugu Hamad Mohamed Ibrahim UPDP amepata kura 23 sawa na asilimia 0.51. Jimbo ambalo limetoka kulisoma sasa hivi nilisema ni Pandani, lakini ni Tumbe.